Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na KAJALA Frida, KAJALA Frida mamake PAULA pamoja na PAULA mwenyewe. PAULA sasa hivi anazidi kuwa wa moto sana jamani. Mtoto huyu ni hatari jamani. Hapa tunaweza kusema kwamba Rayvanny alimuwahi mtoto akasema kwamba unajua ndo kwanza bado anakuwa anazidi kuwa wa moto zaidi. Hata miaka 20 hajafikisha, yani zile 10 12 hajafikisha. Ana miaka 19, mwezi wa 5 anaenda kumisha miaka 20. Kwa hiyo unaona bado ni katoto kabichi, kakija kufikia miaka 30 atakuwaje? Ila tu kikubwa ni kujitunza. Kama utajitunza utakuwa bora zaidi, lakini ukiwa mambo mengi utafikiri wale makurumbembe, basi mwisho wa siku utakuja uharibikiwe, na wewe tu wa kawaida sana. Kwa hiyo jitunze mtoto. Jitunze, uendelee kuwa vizuri, uendelee kuimarika, uwakimbize. Hata Rayvanny ikitokea siku moja asema kwamba nakupiga chini, mimi nipo na kuchukua moja kwa moja, lakini kama utakuwa mambo hayajakaa sawa, tutajua tunafanyaje. Sasa KAJALA bana, inaonekana kamkumbuka binti yake, kamkumbuka mtoto wake. Ni mtoto ambaye ni mtoto wa kipekee kwake, ni mtoto kwa sababu ana mtoto mmoja, ni rafiki yake, ni mtu wake wa karibu, ni rafiki yake wa karibu. Ndio maana kuna kipindi cha nyuma KAJALA alikuwa anasema kwamba inafikia point unapata msongo wa mawazo, lakini PAULA ananishauri. PAULA pia anamwambia mamake kwamba mama, sometimes usiwe unaumia kwa kitu ambacho unakijua. Umeona? Kwa hiyo PAULA ni mtu ambaye anakuwa anamfariji, ni rafiki yake, yani ni kila kitu, yani wanaishi kama vile mapacha. Ndio maana hadi wanakuwa sometimes wana twerk, wanacheza zile kukatika mauno nini wakiwa pamoja. Watu wanasema kwamba oh, mama anamfundisha udangaji. Hapana, yani wanaishi kama washikaji, anamtreat kama vile rafiki yake, lakini japokuwa kuna mipaka kama mimi ni mamako, mimi ni, lakini kuna wanaishi kama marafiki. Yani anamfanya mwanae kuwa rafiki yake. Ni kitu kizuri, sio kibaya. Umeona? Sasa PAULA akiwa zake huko Takei, mama kamisi bana mwanae. Kamposti picha moja hapa, picha moja safi akiwa amependeza binti yake. Akasema kwamba akaja kumwambia kwamba I miss you my dada PAULA, nimekukumbuka sana mwanangu, I miss you, I miss you so much. Yani hadi sio vizuri. Akaweka emoji ya huzuni, akaweka emoji ya love, vitu kama vile, kama amemkumbuka mwanae, amemkumbuka sana. Ukiangalia hii picha ya PAULA kafanana na dada yake yule Patricia, yule mtoto wa P-Funk Majani yule mkubwa yule wa kike. Fanana sana ise. Sababu moja sio mbaya. Huyu anasema kwamba Juma Lokole akaja kusema kwamba nimemisi pia, nimemisi pia jamani. Huyu anasema kwamba huna namba yake. Anaitwa Cox dawa yao, anamuuliza KAJALA huna namba yake? Unakuja hadi Instagram kutuambia sisi, tumpigie simu. Mpigie simu ongee naye. Haya mambo kuja kumposti na kusema kwamba umemisi, sisi hayatuhusu. Baada ya kusema hivyo akaja kumwambia kwamba wewe ni mwehu kabisa. Unasema kwamba cause hivyo jamaa unago na nini lakini akili yako ikoje? Unasema kwamba kabisa haujakosea, kwani hana namba yake mpaka aje post Instagram. Lakini kapost picha, yani maana yake kaposti kalivyo ni akasema kwamba hadi nimekakumbuka kama mwanangu, akabidi aposti. Kwa hiyo sidhani kama anakosa lolote KAJALA ambapo kalifanya kumposti mtoto wake na kusema kwamba amemiss mwanae. Huyu anasema kwamba ndio atuambie amemiss mwanae kwenye page yake Instagram. Si angempigia tu simu. Lakini hata nyinyi ambao mnamkosoa KAJALA kusema kwamba amemiss hana namba ya simu, wewe umefuata nini? Ile page ni ya kwake. Na hiyo page ipo kwa ajili ya matumizi ya KAJALA. Yaani chochote labda KAJALA ameona si ni nini post, hata viatu na post. Ni posti mwanangu anamposti. Ni posti ni nini na post, ndo kazi ya page yake ya Instagram. Labda kama kuna endorsement pia amepata na posti. Sasa mtu anakuja kwenye page yake afu anaanza kumpangia matumizi ya account yake. Yeye anaposti kitu ambacho anakipenda, amemposti mtoto wake, anasema amemisi. Huyu anasema kwamba, huyu akaja sema kwamba walimwengu jamani mna matatizo sana. Wanasema kwamba chuo kwao hakuna vita. Kwamba chuoni kwao hakuna vita. Vita hamna, vita viko Ukraine pamoja na Russia. Lakini anasema kwamba kuna watu wachawi jamani. Kwa hiyo kuna watu wachawi jamani, eti chuoni kwao hakuna vita. Nimecheka sana. Kwa hiyo nataka vita iwepo ili iweje? Wanasema kwamba yani watu wengine lao zao akili zao za kijinga sana. Wanasema kwamba hata Rayvanny kaumisi sana isee. Mimi naamini hata Rayvanny kaumisi sana, ila anajikaza tu, anashindwa kuposti kuonyesha kwamba kaumisi. Wanasema kwamba na wewe umejuaje? Wanasema kwamba bongo mnachoshana sana nyie kwa kweli. Wanasema toa DP yako weka 4.
Toa DP yako weka 4 ya kwake Diamond Platnumz. Unasema kwamba Paula wa moto sana, acha tu jirani abwabajuke, yani anaumia sana huyu mtoto, ni mkari, ni mzuri. Unasema kwamba I miss you my love. Unasema kwamba nampenda sana Paula jamani, miaka yote. Haka anasema kwamba huyu anasema kwamba jamani, mama Kajala nakukubali sana mtoto wako, unamkubali sana mtoto wako. Huyu anasema kwamba wow, kazuri kama mama yake. Unasema nataka nimpigie, nimlipie ada huyo mtoto mzuri Kajala, unasemaje? Njoo DM tuyajenge. Huyu anasema kwamba anasemaje, ukarembo sana isee. Unasema kwamba tufall, anasema dada tena sio mwanao. Huyu anasema kwamba nina ana nini huyu, ana ashki, anataka ni mwanaume. Okay, wanawake siku hizi mna kazi sana, mnatafuta sasa, mnatafuta wanaume Instagram kweli. Wanasema our beautiful queen, wanasema kwamba Paula wewe, Paula wewe, rudi nyumbani, mama amekumisi sana na kumisi mimi pia. Paula akirudi mnishtue, sitaweka bando mpaka arudi, namba yangu ni ile ile. Kwamba hatoweka bando hadi Paula atakaporudi, na kisha rudi mshtue kwamba oya Paula kashatia timu. Kwa hiyo namba yake ni ile ile, mtamcheki, haweki bando mpaka Paula atakaporudi Tanzania. Huyo ni shabiki yake Paula. Wanasema pole mama mkwe, atarudi tu mwanao. Wanasema Rayvanny mwamba, unapumzika pazuri sana ise, hii peace ni kiboko. Wanasema dada Paula leo wanga. Wanasema Paula mzuri jamani mno. Wanasema kwamba kabinti na kakubali mno haka jamani, miaka yote. Ninakaelewa sana. Una katoto kazuri sana KAJALA Masanja. Wanasema kwamba niambie dada yangu Frida Kajala. Wanasema naitwa Diana na umri wa miaka 25, natafuta partner wa kufanya naye biashara au jinsia yoyote. Pia natafuta rafiki mvulana kwa ajili ya long term relationship mpaka ndoa. Okay, utapata. Wanasema kwamba aliyekuwa akimtaka akishamtumia na uzuri huo unaisha pale pale. Kwa hiyo Paula, jipange mama, unaenda kuachwa muda sio mrefu na Rayvanny. Lakini huu ni mtazamo wa watu, waanza wasiachane, miaka rudi miaka nenda, miaka ikapotea, miaka ikarudi, lakini kuachana hawaachani. Wenye wivu ndio wanaombea wenzenu waachane, lakini kama Mungu hajapanga kuachana hawataachana, wataendelea kuwa wote siku zote za maisha yao. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye peji ya Kajala Masanja baada ya kuwa ameposti picha mtoto wake na kusema kwamba amemkumbuka sana mwanae, binti yake, anatamani arudi, lakini ndio hivyo, yuko masomoni. Labda asubiri hapa hadi mwaka mmoja amalize ndo arudi. Huenda ndo inaweza hivyo, unajua zile, kwa sababu sisi tunaamini wanavyuo semester moja, semester imeenda kukata, kwa sababu inaenda semester ya pili, kwenye mwezi wa tatu hivyo wanne hivyo wanaingia semester ya pili, wanaendelea hadi mwezi wa saba wanamaliza semester ya pili na wanakuwa wamemaliza mwaka mzima. Wewe sio maoni gani? Dondosha comment yako, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.